Hai, leo kwenye Illustrator nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza text effect 3D kama hii hapa unayoiona. Haya, ukishaingia kwenye Illustrator unatengeneza template ambayo ni kama hii hapa. Hii hapa upana ni 1080 pixel na urefu ni 1350 pixel kwa ajili ya portrait kwenye Instagram. Naenda kuanza, nitaifanyia hapa kazi yangu kabla sijaihamishia hapa. Utaenda kwenye text tu, utatype neno lolote, utaandika neno lolote, mfano everything. Nikishamaliza nitali resize kulingana na size ninayotaka. Hadi hapa ni sawa. Nikishamaliza nitashika alt, nitali duplicate mara tatu. Alafu hapa nitaandika neno is, hapa chini nitaandika dope, everything is dope. Kwa hapo nitakuwa nishamaliza. Then nitakuja hapa nitatengeneza eclipse, nitashika shift ili nitengeneze perfect circle. Nishamaliza nitaliposition hapa, alafu nitakuja kwenye knife. Hapa huwa kuna eraser tool, lakini uki right click unachagua chini knife. Kwa hiyo nitalikata design ninayotaka mimi mwenyewe. Nitalikata hapa, nitakata na hapa, nitakata na hapa, sema nitalikata hapa. Kwa hiyo hivyo nitakuwa tayari. Kwa hiyo nitachagua ki selection kimoja, nitakisogeza juu hivi, nitakuja nitachagua na hichi cha chini, nitakisogeza chini hapo, nitasogeza tena juu kidogo, then nitachagua hii hapa, nitashika shift, nitachagua na ili text yangu, nitakuja kwenye object, envelope distort, nita make with the top object. Alafu nitakuja nitachagua hapa, nitachagua na ile neno la pili, alafu nitaenda kwenye object, envelope, make with the top object. Alafu nitakuja neno hapa chini, nitakushika shift, neno la tatu, nitakuja kwenye object, envelope hivyo. Nikishamaliza nita select yote, nitasogeza hapo pembeni, alafu nitakuja kwenye object, alafu nitakuja kwenye expand object na fill, nita click OK. Hapa nita change color, nataka neno langu liwe leupe, nita click OK. Nikishamaliza nitashika shift, nitali resize kidogo, nitashika alt, nitali drag hapa, alafu nitashika alt tena nitali drag hapa pembeni. Kwa hiyo nakuwa na kopi zangu tatu, nitaliweka hapa. Kwa hiyo hii hapa kwanza nitakuja kwenye object, nitali group, alafu nitachagua na ile hapa, nitalibadilisha rangi, nataka liwe jeusi kabisa kwa sababu ya background yangu, nataka liwe leusi. Nita click OK, then nitakuja nitali right click, nitali group. Nikishamaliza nitalishika kwa hapa chini, nitashika na shift, nitalifanya liwe lidogo, nitalifanya liwe lidogo tena, alafu nitaliweka hapa center kwenye hii ku resize. Nita click, nita right click, nitakuja kwenye arrange, alafu nitaisend backward, inakuwa imeshaenda nyuma ili neno la mbele. Hapo nakuja na select yote, nakuja kwenye object, alafu nakuja kwenye blend, alafu na make. Nikishamaliza hapo nakuja hapo na right na double click hapo kwenye blend option. Hapa nachagua specified step, hapa nataka niweke step 200. Nikibonyeza okay, utaona limekuwa hivi. Kwa hiyo hapa Click hapa, naona limeshakuwa hivi. Kwa hiyo nita select ile neno langu, nitalisogeza hapa kwanza, then nitachagua hii, nitaiweka hapa. Naona hivyo. Nikishamaliza nitasogea hapa, nitali click na hili, nitakuja nitaliweka hapa juu ya hivi. Nikishamaliza nitakuja kwenye color, nitataka liwe jeupe, lakini lisiwe jeupe inayong'aa, nataka iwe kama inaelekea kijivu hivi. Hapo nita click okay. Kwa hiyo hapo inakuwa nishamaliza kutengeneza hiyo effect. Kwa hiyo unaweza ukaamua mwenyewe kwamba ukaendelea uka click ili neno lako la juu, ukashika shift ukachagua na hili ukachagua na hili la chini, then ukaja kwenye color ukachagua rangi ambayo inang'aa kidogo hapo. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshamaliza kuedit effect yako. Unaweza uka select zote then ukazi arrange ukazipanga katikati. Kwa hapo inakuwa tayari effect yako. Unaweza uka add effect huku chini, logo, ukaweka namba ya post yako, ni post namba ngapi, ukalipost Instagram au Facebook. Hapo unakuwa tayari ushalimaliza.